Jua liko sawasawa.
Naipata. Aya, nyumba ndo hii hapa. Ndugu mdau, kama unavyoona tajiri yangu, wastani ile eneo lina ukubwa wa nusu heka kasoro, ni heka moja kasoro, na haina matatizo aina yoyote. Ukubwa wa heka moja kasoro. Ninapokwenda huku ninakusimama, nimesimama mwisho kabisa huko. Unaona eneo lile kule kote kule unakokwenda kule, unaona mazingira yale kule yale, mazingira hayo unayoyaona hayo. Nyumba ndo hii hapa, ina vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room, chumba kimoja ni master kikubwa kabisa, getini ni pale. Jengo lote liko ndani ya fence. Jengo lote liko ndani ya fence. Hili hapa ametengeneza kama jiko la nje. Jiko kama la nje, hataki kutumia moja kwa moja jiko la ndani. Kwa hiyo nje huko kwa hichi chumba ametengeneza kama jiko la nje. Hakutaka jiko la ndani lihusike moja kwa moja. Kwa hiyo hili ni jiko la nje ambao ni chumba cha nje hichi ametengeneza kama jiko. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha matumizi. Unaweza ukabadilisha matumizi. Tutaingia ndani baadaye utapata kwenda kuona. Kwa wastani nyumba ina eneo kubwa sana kama ni heka moja, na alafu anauza kwa shida. Mhusika ana shida yake binafsi, ndio maana anauza. Humu ndani kuna bustani, kuna kila aina ya miti, miti takribani isiyopungua zaidi ya miti labda tofauti tofauti. Kuna midalasini, kuna milimao, kuna mindimu humu. Umeona kuna miembe, embe tanga, kuna embe, yani kuna kila aina ya miembe kama unavyoona. Mazingira hayo hapo hayo. Eneo ni kubwa kabisa, kuna mifugo humu. Umeona miti hapo, mimi mizabibu kama unavyoona, kuna milimao, kuna mindimu. Yani hii ni sehemu ya kubembea watoto kama unavyoona. Vitu vyote vinaacha. Hii ni sehemu ya kufugia kuku. Hii ni sehemu kwa ajili ya kufugia mfugo, kama una mbuzi, una bata mzinga, una nini, vyote vinakaa humu kwenye eneo hili hapa hili. Huku ni kwa ajili ya mifugo ya kuku. Mwenyewe alikuwa anafuga kuku. Ila kuku sasa hivi walobakia ni kuku ambao ni hao wa Kiswahili, kuku wa kizungu wote alishatoa. Hii sehemu ilikuwa kwa ajili ya hii ni mipela yote unayoiona. Kuna mipela humu ndani humu. Bwana, bei anauza bwana, kiukweli mwenyewe ameniambia milioni 80. Ile ni geti la kutokea nje, geti la dharura kama unavyoliona. Hapa ndio kusema kwa bata wanapokogea, bata mzinga hapa wanapokogea. Kuna miembe, kuna mipela kama unavyoona. Nikitoka hapa, nyumba yenyewe ndio hii hapa. Hii nyumba ndio iko katika eneo ambalo lenye ukubwa wa heka moja kasoro, eza heka moja au heka moja kasoro. Ninapozungumzia shida, mwenyewe ana shida kweli. Anauza milioni 80 pesa za Tanzania. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Utakapokubaliana na mwenye mali 5% utatoa ubaoni. Huu ni mlimao kama unavyoona. Huu hapo ni mfenesi kama unavyoona, mfenesi huu hapo. Huu hapa tunaweza tukasema huu ni nini? Nini tunaita huu? Mesahau. Peshi, huo ni mpasheni. Umeona mpasheni, huu hapo ni mstafeli. Kuna kisamvu, kuna nini. Nyumba iko mjini, ni Chamazi kwa Mapunda hapa. Iko Chamazi kwa Mapunda. Umeona malimao tayari kama hivyo. Mazingira ndo hayo. Umeona nyumba ni eneo kubwa kabisa, ni eneo lake ni kubwa mno. Bei sasa, bei ya kutupa, bei kitonga. Huu bana nimeambiwa ni mdalasini. Huu hapa. Huu ni mdalasini, nimechuma na mimi kweli nika sasa haina shida, nakuja. Na malizia nje kwanza huku. Kuna milimao hiyo hapo, mindimu, mizabibu, vitu tofauti tofauti kikweli. Nyumba ina kisima cha maji kabisa kama unavyoona. Mdau wangu, kisima cha maji kile pale, chini juu kuna store, juu kuna chumba, chini kuna store. Mazingira ni kama unavyoyaona. Kuna migomba ndani. Hiyo hapo ni sehemu kwa ajili ya mbwa, huu hapa ni mbilimbi. Umeona. Kwa wastani eneo ni kubwa, lina mazingira mazuri kabisa. Tuko mazingira ya nje. Kisha tutakwenda, niko ndani ya fence, baadaye tutakwenda ndani. Kisima cha maji ni hichi hapa. Kama unavyoona. Kisima cha maji ndo hichi hapa. Na maji yanapanda juu huko kama unavyoona. Kuna miembe.
Bei ni milioni 80, mazungumzo mezani. Mstafeli wapo, njoo kutane na mwenye mali mfanye mazungumzo. Huu hapo ni mlimao tena mwingine. Kwa kuna bustani moja kubwa sana ni mundani. Eneo lake ni kubwa mno mno, ninapozungumzia eneo kubwa, eneo ni kubwa. Bei milioni 80. Maeneo ni kwa Mapunda stendi tu. Yaani hapa kutoka kwa Mapunda stendi zinapoishia haisi za Mbagala kama mita 150 kutembea kwa miguu tu. Mazingira ni haya. Umeona niko simama huku. Huku nilikosimama huku. Huku nyumba ndio ile kule ile. Nyumba ndio ile kule ile. Ile ndio nyumba ile. Mazingira ndio hayo. Nyumba kubwa kabisa, nyumba ina eneo kubwa mdau wangu. Hii sio ya kuacha. Geti la kuingilia ndani ndio hili hapa. Twende tukaangalie nyumba ndani sasa jinsi ilivyo, afu baadaye tutoke nje moja kwa moja. Hapa ni mparachichi, avocado. Mparachichi ndio hapa kama unavyoona. Huu hapa ni mpela, yani kuna bustani ambayo ya vitu aina tofauti tofauti. Maji ya hapa, maji soya baridi kabisa, maji ni ya baridi kama unavyoona mda wangu. Maji ni baridi. Sim tanki la choo hilo hapo kubwa kabisa kama unavyoona. Twenzetu ndani sasa ukapate kuona. Tushaingia sitting room hapo. Hapa ni sitting room kama unavyoona mda wangu, sitting room hapa. Hapa ni sitting room. Dining room ile kule ile kama unavyoona. Dining room, nyumba nzuri kabisa, nyumba safi. Dining ndo hii hapa hii. Dining ndo hapa kama unavyoona mda wangu. Hapa ni dining, kusimama hapa dining, jiko liko mkono wangu wa kulia. Hapa ndo kama unavyoona sitting room. Pita hapa kuna chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Chumba cha kwanza hichi kizuri kabisa. Yani kwa jumla jengo zima lote bei ndo hiyo milioni 80. Chumba cha watoto kingine hichi hapa, kabati, feni tayari, kila kitu. Mazingira ni mazuri kabisa mda wangu. Ukiachana na hapo, choo cha public ndo hichi hapa. Choo chetu cha public hicho hapo, mazingira mazuri kabisa mda wangu. Ukiachana na choo cha public, huu ni mlango wa kutokea baraza ya mbele ya wani. Hichi ndo chumba master kikubwa kabisa kama unavyoona. Nimeshaingia master huku. Master chumba kikubwa kabisa, ni mazingira ni mazuri kabisa. Mazingira ndio mazuri. Unaona una chumba kilivyokuwa kikubwa hichi. Chumba kikubwa kabisa mda wangu. Vyumba ni vitatu vya kulala. Vyumba vitatu vya kulala. Sitting room, dining room, jiko. Asanteni.